Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni mwende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Sawa. Anataka mrejesho rais. Anataka mrejesho wa hiki. Kalimalizeni swala hilo na katoto. Yanga umezaliwa mwaka 1935 huko na katoto ka mwaka 2000 mwaka 2002 hapo. Maliza kesi hiyo tu, mambo mengine yaendelee mjini hapo.
Na mdau wa soka, moja kati ya kitu ambacho anachotamani sana kuweza kusikia kutoka kwa uongozi wa Yanga, lakini pia kutoka kwa uongozi wa Feisal ni kuhusiana na swala hili la Feisal na klabu yake ya Yanga, kwa sababu hakuna mdau wa soka ambaye hatamani kuweza kumwona Feisal akirejea uwanjani. Cha kwanza, Feisal bado ni kijana mmoja mdogo sana, lakini pia ni hazina ya taifa letu la Tanzania. Hazina ya taifa la Tanzania, lakini pia ni hazina ya vilabu vingine. Of course unaweza kusema kwamba rais wa nchi yeye amesema, lakini sasa haina maana kusema kwamba ndipo sasa Yanga aweze kufuata kauli ya rais, lakini kauli ya rais yeye ni amri jeshi mkuu wa Tanzania. Swala la serikali na kuweza kuingilia masuala ya soka katika sheria za FIFA ni vitu viwili tofauti kabisa. Manake masuala ya soka yaache yashughulikiwe kwa masuala ya kisoka. Masuala ya serikali na yenyewe pia hawezi kuingilia masuala ya kisoka, na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameomba kwamba anatamani sana mfikie mwafaka. Mfikie nini? Mwafaka. Lakini sasa jukumu la Yanga na jukumu la Feisal ama uongozi wa Feisal, wao wenyewe ndio wataweza kukaa kwa ajili ya kuweza kupitia, kwa sababu issue ambayo hapa itakayoweza kumanta ni kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo ya mikataba, kwa sababu Feisal kwa mwongozo alionao ni kwamba mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kwa migogoro ambayo inayoendelea hii itaweza kutatuliwa kwa mujibu wa mkataba ambao aliweza kuingia na Yanga, lakini pia hapo hapo kutakuwa na makubaliano pande zote mbili, aidha Feisal aweze kurejea klabu ya Yanga ama Yanga waweze kumuuza Feisal. Maana sasa hilo jukumu tabakia kwa uongozi wa klabu ya Yanga, kama ataridhia kuweza kubakia naye, kama ataweza kuridhia kuweza kuondoka klabuni hapo Feisal kuweza kutafuta maisha mengine, lakini hawezi kusema kwamba kwa kuwa rais wa nchi ameweza kuzungumza sasa ndio tuweze kumwachia Feisal. Hapana, lazima yapo makubaliano, na makubaliano ambayo sasa rais anatamani kuweza kuyasikia, aidha Feisal amekubali kubakia klabu ya Yanga ama Feisal wameweza kufikia makubaliano ya kuweza kuachana kiusalama, kwa sababu kumbuka, huyu bado ni kijana, bado taifa la Tanzania linamhitaji katika majukumu ya kitaifa, lakini pia hapo hapo kuna vilabu vingi ambavyo vinahitaji huduma ya Feisal. Inapofikia masuala ya migogoro mingi, mara hiki wakati mwingine mtu akaathirika kisaikolojia, na mpaka sasa mtu ambaye ameshaathirika sana sana kisaikolojia unaweza kusema kwamba ni Feisal. Toka mwezi wa 12 mwaka jana hajaingia uwanjani.
Hachezi.
Sasa kama mtu ambaye anategemea maisha yake mpira wa miguu, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana akaanza kutumia akiba yake ambayo alikuwa ameshajiwekea labda kwa maisha yake ya baadaye. Lakini kama Yanga kuweza kufikia mwafaka mzuri wa kuweza kuachana kwa amani, ama Feisal wakaweza kumboreshea maslahi yake, kwa sababu changamoto hapa ni kwamba Feisal anadai maslahi yake mapana, maslahi mapana, aongezewe mpunga.
Maslahi yake aongezee mpunga.
Lakini ukija kurudi kwa mujibu wa mkataba ambao aliweza kusaini Feisal na klabu ya Yanga, of course alisaini, alikuwa na haki zake timamu, licha ya kwamba yeye anasema kwamba Kiingereza kilikuwa ni shida, lakini bado twende pale pale kwamba mkataba wake una mlimit mpaka 2024. Kwa hiyo hayo maslahi angeanza kuyadai mkataba wake ukielekea mwishoni, ndio akaanza kudai maslahi yake. Lakini sasa tunakuja kuanza kudai maslahi kwa njia ambayo sio sahihi. Licha ya njia kwamba ambayo anatumia Feisal kwamba sio sahihi, lakini bado Watanzania kwa ujumla tukiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatamani sana kumwona kijana wa Kitanzania Zanzibar Finest anarejea tena uwanjani kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu yake ya Yanga, ama klabu zingine, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutumikia timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu bado ni hazina ya nchi.
Sawa, Brian Mtesi kwa Sospita anapatikana Mreba, anaiombea Simba. Anaomba Simba wafanye kweli kwenye usajili. Asante sana.